Kama wewe ni shabiki wa Ali Kiba na ulitegemea kutana na performance yake katika hizi tuzo za Trace Music mwaka huu 2025 kule The Mora Zanzibar, huenda basi hii isitokee. Huu hapo unaoona ni msafara wa magari na inasemekana kwamba Ali Kiba yuko ndani ya moja kati ya magari haya ambayo unayaona akiondoka katika hoteli ya The Mora kule Zanzibar. Inasemekana kwamba za chini ya carpet zinasema kwamba Ali Kiba huenda hato perform katika tamasha hili kutokana kwamba kuna vitu ambavyo havijakaa sawa, kuna maelewano fulani hivi ambayo hayajanyooshwa baina ya usimamizi wa tamasha zima na management ya Ali Kiba. Sasa kuna uwezekano mkubwa Ali Kiba amesusia tuzo hizi, amesusia pia performance na ameamua kuondoka zake akajilalie huko. Sasa hivi mpaka kufikia muda hapa kuna wasanii wengi sana wakubwa ambao wamepata fursa ya kuperform akiwemo Zuchu, Diamond, Bien, Marioo, Harmonize pia amepata fursa ya kupanda kwenye jukwaa. Yemi Alade alikuwa ni miongoni mwa wasanii ambao walipanda jukwani mapema sana. Watu wengi sana walikuwa wametegemea kuona performance ya Ali Kiba akizingatia kwamba wasanii wa Tanzania wamezingua kinoma hususan kwenye swala zima la live performance. E bana, unaambia kwamba Bien pekee ndiye amebeba siku kwa maana kwamba amefanikiwa kufanya performance nzuri sana ambayo ni professional, watu wengi wameipenda. Sasa Watanzania wengi wakawa wanahisi kabisa kwamba performance wanategemea Ali Kiba naye aje pia apige viwango ambavyo Bien amevipiga. Sasa Ali Kiba hajakanyaga jukwani mpaka kufikia muda huu hapa saa 9 usiku, lakini Ali Kiba hajaonekana jukwani, na pia katika watu ambao wapo backstage kwa ajili ya kuweza kusubiria kupanda jukwani, e bana, hajaonekana. Lakini msafara huu hapa unamuonyesha kabisa Ali Kiba. Inasemekana kwamba Ali Kiba ameamua kuondoka zake kutoka katika The Mora kule Zanzibar. Kuna uwezekano mkubwa mshikaji hatokaa perform kabisa. Sasa haijaeleweka kabisa nini chanzo, haijaeleweka kabisa kwamba nini ambacho kimefanyika dakika za mwisho, maana tayari ameshafika eneo la tukio kwa ajili ya kuweza kuperform, lakini kuna uwezekano hatofanya hivyo. Management ya Ali Kiba haijafunguka. Ali Kiba mwenyewe of course pia hajafunguka, na management ya The Mora na management pia ya ama waandaaji wa tamasha hili la Trace Music mwaka huu 2000 na ama Trace Awards mwaka huu 2025 hajazungumza chochote. Sasa hajaeleweka kinachofanyika. Je, ni Ali Kiba amesusia ama kuna maelewano fulani hivi ambayo hajakaa vizuri? Lakini mpaka sasa hivi mashabiki wanatupa lawama kwa waandaaji, wanasema kwamba huenda kuna vitu ambavyo walikubaliana ambavyo mwisho wa siku wameshindwa kuvitimiza. What do you think about this, ladies and gentlemen? Drop kwenye comment section tusomane. Hii hapa ni Rama K Online.